Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, karibuni kwa tafakari ya siku ya leo. Leo neno la Bwana katika Zaburi yetu ya wimbo wa katikati, mzaburi anasisitiza kwamba tusiyasahau matendo ya Mwenyezi Mungu kamwe. Tusisahau na maajabu yake yote ambayo ametutendea. Yafaa maajabu haya yasimuliwe kwa vizazi vijavyo, na kamwe tusiige ukaidi kama ule ukaidi walioonyesha baadhi ya wazee wa taifa la Israeli. Ukaidi wao uliomfanya Mungu asiheshimiwe na vizazi vijavyo. Ukaidi huu umefanya vizazi vilivyozaliwa baadaye vikaanza kuwa na dharau dharau. Ndugu zangu, sisi sio sababu ya makwazo ya kufanya Mungu asijulikane kwa vizazi vijavyo, kwa sababu ya kushindwa kuzitii na kuzishika amri za Mungu vizuri. Somo letu la kwanza linatukumbusha juu ya uwepo wa pumziko lililoandaliwa na Bwana. Na kwenye kulipata pumziko hili bado hatujachelewa ndugu zangu. Tunaaswa kwamba ikiwa tutakumbatia moyo wa ukaidi, hakika tutashindwa kulipata pumziko hili. Wazee wa taifa la Israeli walipoonyesha ukaidi, walishindwa kufika katika nchi ya ahadi, na wengine walifia jangwani, wakashindwa kupata hili pumziko. Waliishia tu kufa jangwani kwa sababu ya kuifanya mioyo yao kuwa migumu. Sisi tukija kwa Bwana, ndugu zangu, tusifanye mioyo yetu kuwa migumu. Tukija kwa Bwana lazima tuyeyuke kama nta mbele ya moto. Lazima tuanguke kifudifudi tukitambua kwamba hakuna kama yeye. Ukaidi wetu na majivuno yetu vitatukosesha mengi. Tuyeyuke kabisa, tuondoe aina yoyote majivuno ili tuweze kupata baraka. Katika injili yetu tunakutana na waandishi wakifanya migumu yao, mioyo yao kuwa migumu. Wamefanya mioyo kuwa migumu, hawataki kuifungua na kuona muujiza uliofanywa na Yesu. Wanakataa pia kuona imani na maumivu ya wagonjwa. Wanaishia kutafuta makosa tu kutoka kwa Yesu. Hapa walifanya migumu mioyo yao na hakika wasingaliweza kumwamini au kupewa pumziko na Bwana wetu Yesu Kristo. Sisi ndugu zangu, tusionyeshe ukaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Wengi tunalisubiri hili pumziko litutulize. Ulimwenguni tunateseka, lakini tunategemea kwamba ipo siku tutaokolewa na Bwana Yesu na kupewa hilo pumziko ikiwa tutaendelea kuilainisha mioyo yetu katika Bwana. Lainishe, shusha moyo wako, ishi kinyenyekevu ili baraka za Mungu ziweze kudumu katika maisha yako. Jaribu tu kujiangalia, hivi ni tu majivuno tupi ambako hako kama majivuno kanakufanya ukose baadhi ya baraka kutoka kwa Mungu. Ni kapi yako? Lazima ujiangalie, jiangalie, jicheki, ili basi kama kuna mahali popote ambapo kuna aina yoyote ya majivuno au kuna aina yoyote ya ugumu wa moyo wako uweze kurekebisha ili baraka hizi za Mungu ziweze kuja kwako na wewe pia uweze kustawi kiroho. Nakutakia siku njema. Mwenyezi Mungu akubariki, abariki mipango yako, abariki kila unalolinuia na mipango uliyoipanga ili iweze kwenda vyema. Yeye mwenyewe akubariki na kukulinda na kukutunza, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Endelea kukumbusha shajara za Asali Mubashara bado zipo za kutosha. Karibu ujipatie nakala yako.